Ile neno tutanena siku ya leo, Mungu ananinenea kuhusu kukata kauli. Bwana asifiwe. Ujue yoyote unatenda wewe, yoyote ninatenda, vile ninakaa inalingana na vile mimi nilikata kauli. Ukitaka kukaa na maisha hovyo hovyo, uko kwa shetani, uko kwa Mungu, ni juu yako. Ukitaka kuishi maisha ya pombe ni juu yako. Ukitaka kuishi maisha ya Mungu ni juu yako. Lakini siku ya leo tutazungumza mambo mawili matatu ya watu wawili walikata kauli ya kutembea na Mungu, ya kutembea na maisha isiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. Kukata kauli ni lazima kila mmoja wetu ajue ya kwamba ni kuriski. Kukata kauli si ukae vile useme ya kwamba na itatwa. Hapana, ni kung'ang'ana. Bwana asifiwe. Vile unakaa kuna mahali uling'ang'ana. Na kama vile hii neno inasema ya kwamba na hii ufalme wa mbinguni unapatwa na wale watang'ang'ana. Kwa hivyo kuna mahali tunastahili tung'ang'ane. Maisha yako kuna mahali unastahili kung'ang'ana. Si rahisi vile tunaona. Mambo si rahisi, watu wa Mungu. Kukata kauli ni kusema mimi sitaenda kulingana na vile dunia inaenda. Mimi sitafanya kulingana na vile mtumishi wa Mungu anasema. Nitafanya kulingana na vile ninasikia Mungu wangu akinielezea. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa duniani hakuna mtu alikuja hapa duniani, hakuna mtu alijilete na hakuna mtu alijizaa. Hakuna, hatujasikia mtu haongozwa na chochote. Kila mtu anaongozwa na kitu ndani yake. Kama haujaongozwa na Mungu, kuna kile kitu kinakuongoza. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba sisi tuliumbwa, sisi tulijikuta duniani. Sisi sio sisi tulijifanya tuokoke, kuna yule alifanya tuokoke, na ndiye Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya hayo, Mungu kama yeye ndiye mwanzo wa kazi njema ndani yangu, anapelekana na mimi, anapelekana na wewe hatua kwa hatua. Sasa ukitaka kumwaibisha, nikitaka kuaibisha Mungu ni juu yangu, si juu ya jirani yangu, si juu ya yoyote, si juu ya bwana yangu, si juu ya bibi yangu, ni juu yangu peke yangu. Nikikosa kujua ya kwamba hapa, nikikosa kujua, si kujileta mahala hapa, si kujileta kwa hii kazi, si kujileta kwa hii kanisa, nilijikuta. Bwana asifiwe. Tunang'ang'ana twende Ulaya. Ukisikia mtu nyeusi akisema ya kwamba nataka kwenda Ulaya, ni kusema nini? Na nataka pesa. Watu wengine wale wanaenda kuangamia ni kwa sababu ya pesa. Wanataka pesa, wanataka kuwa matajiri. Na sasa nani wanafanya wawe matajiri? Ni wale wako huko, kwa maana wanabarikiwa. Kwa nini tujikute sisi watu wenyeusi kama tunanyenyekea kwao ndio tupate mali? Ni kwa sababu si mapenzi yako. Kama ungeulizwa ungesema mimi nataka kuzaliwa nikiwa mzungu, mimi nataka kuzaliwa nikiwa tajiri. Lakini hata hawa mnasikia wakitoa ushuhuda matajiri wako na mng'ang'ano, waling'ang'ana. Ukisikia mmoja ni tajiri, kuna yale alipata hapa. Si utajiri ulijikuta hivyo tu. Tu utajiri ulitaramuka ukakuta mtu. Kuna kile aling'ang'ana ndio apate hiyo utajiri. Bwana asifiwe. Na siposa Mungu akanieleza siku ya leo, akaniambia, ambia watu wangu, bila kukata kauli ni ngumu sana kupata Bwana. Kukata kauli ni kusema ya kwamba kuwe kubaya, kuwe kuzuri, mimi ni lazima niende. Wakati tunaodini watu, kuna ile kawimbo mpiso Bwana anaimba na anaambia watu waimbe, na ninaona ni ya muhimu.
Milimani na mabondeni, milimani na mabondeni, milimani na mabondeni, nitafanya kazi ya Bwana. Anaibisha kwa nini? Kwa sababu kuna wakati majaribu ama mambo inakuja inakusukuma, unasikia ya kwamba kama utawacha, lakini kwa sababu ulikata kauli, hawezi ukarudi nyuma kwa sababu ya majaribu. Bwana asifiwe. Milimani na mabondeni, milima na mabonde. Kuna wakati wa kwenda kwa mlima, kuna wakati wa kuteremka. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ndio mtu afaulu ni lazima ukate kauli, kama vile ulikata kauli ya maisha yako. Unajua yule mke yako ni kipatio, siku moja ukipatia mtu mke wako hawezi akalala na yeye. Sasa hey, kuja chukua huyu, siwezani na yeye. Kwa maana ni wewe Mungu anakulete, alikupatia huyo mume, alikupatia huyo mke, muwe mtawezana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kauli ni ya maana sana. Ukikata kauli kwa jambo lolote, kwa nyumba yako, kata kauli, nitaishi hapa, kuende kufanya, nitaishi na huyu, nitaishi hapa, hawa watoto hata wakiwa wabaya, nitaishi na wale, kwa maana ni wangu. Hiyo ni kukata kauli. Sijaona mtu akitupa mtoto ati kwa sababu mtoto ni mwizi, sijaona. Mtoto ya mwana wake to ni mwizi. Kuna anakaa na yeye kwa maana ni yeye alizaa, kwa sababu kuna kile kinashikanisha hao. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikata kauli, na hakika sisi siku ya leo tunaitanishwa na yeye, na ni mke, unamjua sana. Bwana asifiwe. Yeye anaitwa Ruth. Ruth, mother in law, alikuwa na wangapi? Wavulana wangapi? Wawili. Na tunasikia ya kwamba hawa walikufa, akawachwa mama peke yake na alikuwa mzee. Lakini Ruthu na Muirue, sijui anaitwa nani Kiingereza. Bwana asifiwe. Wale watu walikuwa wale, yeye na yule alikuwa anaolewa na hii kijana mwingine, wakakataa kwa Ruthu. Wakaambia, nyinyi kwa sababu mimi ni mzee na mimi siwezi nikasaa, na kama ninasaa hamwezi mkakoja hii. Endeni nyinyi ni wadogo sana, endeni mkatafute wanaume mtakaa naona furaha. Ruthu alikuwa anatafutia furaha, lakini nataka ujue hata kama Naomi alikuwa anataka furaha ya Ruthu iendelee, kumbe mpango wa Mungu si kama mpango wa binadamu. Yesu alileta Ruthu na alijua ya kwamba muhiriga-inĩ wa Ruthu niho Yesu Kristo akoima. Katika mizizi ya Ruthu, hapo ndio Yesu Kristo alizaliwa. Kwa maana Ruth alizaa Jesse, naye Jesse alizaa Daudi, naye Daudi akazaa nini? Akaendelea, muhiriga wa Daudi niguo aciarire Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba huyu mama hangejitoa kwa Naomi, kwa maana kulikuwa na mpango wa Mungu. Wewe pengine unataka kutoka, unataka kujitoa mikononi mwa Bwana, nataka kujitoa katika mikononi mwa Bwana bila kujua ya kwamba mimi niko katika mpango wa Mungu. Ruthu hakujua, lakini alisikia kitu ya kwamba sitaacha hii mama. Kuna mahali ilifika akasema, na baba mama yako na Mungu wako na watu wenu ndio watakuwa watu wetu. Akakataa kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unasikia kusidikiwa, yani unasikia kusukumwa kwa jambo fulani, tenda. Pengine kuna mpangilio wa Bwana. Pengine Mungu ako na jambo anataka juu ya maisha yako.
Lakini wakati mwingine tunakuta sisi tunaibisha Mungu. Wakati Mungu anataka kujitukuza kwetu, nasi tunajifanya wajanja sana, tunakosa kutii, tunakosa kugoja, tunajifanya sisi ni werevu. Bwana asifiwe. Huyu Ruthu alisukumwa kwa maana Mungu alijua ya kwamba nitaleta Yesu Kristo na atatoka kwako wewe, hautawacha nyuma. Bwana asifiwe. Tukasikia ya kwamba mimi nilikuwa ninasoma hiyo kitabu nikashangaa sana. Huyu Ruth alikuwa msichana, hangekuwa na chochote, angekuwa anapata kijana, alikuwa msichana mzuri sana. Lakini kwa nini alifuata huyu? Kwa nini alifuata nani? Naomi? Ni kwa sababu hangejitoa katika mpango wa Bwana. Mpango wa Bwana ni kusema ya kwamba wakati niliitwa, wakati wa shida, wakati wa furaha, niko pale kwa sababu ya mwito. Bwana asifiwe. Sasa tunasikia ya kwamba Ruthu alifanya nini? Alikaa na huyu Naomi kukiwa na shida, alimfuata mpaka kwao. Na unajua alikuwa anaenda nchi nyingine mgeni, akakosa kubarikiwa kule, ndio alipoteza vijana wawili. Sasa anakuja Naomi, anakuja akiwa hana chochote katika nchi yao. Naomi anarudi, na ndiposa akasema, mimi Mungu ananilaani, ananipatia uchungu ndani ya moyo wangu, msiniite Naomi tena, kwa vile alikutana na majaribu ya kupoteza watoto wake. Lakini kumbe ilikuwa mpangilio wa Mungu. Ninasoma nikaona ya kwamba kwa nini huyu msichana afuate huyu? Na alimfuata na hakukuwa na kitu nyumbani ya kukula. Yeye alikuwa msaada wa Naomi. Alikuwa anaenda na surura wakati nini kigethi kia ngano kinakuja, anakifuata, anatoa ile inabaki. Akitoa inabaki ndiye anapelekea huyu Naomi mama yake. Hata hawa watu wakashangaa. Shangazwa na hii mambo. Ni mzuri sisi wa Kristo tuwe tukishangaza watu. Ni mzuri tuwe tukishangaza watu ya kwamba ile mambo tutafanya, ile kukaa tutakaa si ya kawaida. Si ya kawaida. Bwana asifiwe. Huyu Ruthu alifanya hayo. Hakukuwa mjongi, hakukuwa nini, lakini alifuata ile tinga kama maskini. Angetafuta mwanaume amuoe, lakini alifuata hiyo tinga mpaka apatie Naomi chakula. Ikaendelea hivyo mpaka Naomi, mpango wa Bwana haujulikani. Mpango wa Bwana sio mapenzi yao. Mapenzi ya Mungu sio mapenzi ya binadamu. Wakati wa Mungu kutaka kujioneshana kwa Ruthu, alifanya nini? Alinenea Naomi. Akamwambia, sasa hurumia hii msichana. Huyu msichana alifanya vizuri sana. Lakini huyu hata kama yeye anajifanya kama mimi ninazeeka, yeye ni kijana. Mtafutie kijana. Mungu akaingia kwa mawazo ya Naomi. Akaona ya kwamba yule mkubwa alikuwa mkubwa huko ni wa taifa lao, wa jamii yao. Mwathani agoocwo. Na wakati wa kale si wakati kama wa leo. Mimi nashangaa sana sana sana. Mimi nashangazwa na siku ya wakati kama huu. Ukiangalia wakati kama huu na wakati wetu na wakati tunasoma, kwa maana ni masomo tunasoma, hakika ni tofauti. Sijaona sasa mtu akisema ya kwamba, naona sasa mtu akifa sana sana yeye ndiye anajitoa. Anatafuta kijana mwingine ya kulala naye, hata kama hatatoka huko atakuwa akileta watoto nyumbani. Bwana asifiwe. Anakuwa akililia moyo wake yeye mwenyewe. Na sana naye In-law na vijana wao wanaanza kuangalia ile vitu ile msichana anawashwa naye, wanamnyang'anya. Hii ni wakati gani huu? Unanyang'anya mtu vitu yake tu kwa sababu ilikuwa ya kijana yako. Bwana asifiwe. Lakini hatukusikia hayo, tuliona mambo tofauti. Huyu Naomi alimwambia, sasa nataka uende kwa huyu, nataka awe bwana yako kwa sababu yeye ni wa jamii yetu, na alikuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Alikuwa mkubwa. Tunasikia ya kwamba, sitasoma hiyo hadithi sana, lakini tunasikia aliambiwa na Naomi, wewe enda, akiona wakati analala ulale kwa miguuni mwake, pengine anaweza kukuona akufanye mke. Bwana asifiwe. Na hakika Naomi akasema, na Ruthu akasema, nitafanya vile wewe mama unaniambia, nitafanya yote. Just imagine. Hiyo ilikuwa mpango wa Mungu. Na mpango wa Mungu haikuwagi na mpangilio wa binadamu. Yeye alienda kwa miguuni ya hiyo mzee, na ndiye alikuwa mwenye shamba. Na alikuwa naona hii Naomi na vile walikuja na Ruthu. Anajua Ruthu sana huyu mzee. Lakini Ruthu akamwambia, enda kwa hiyo mzee utoe nini ulale hapo kwa miguuni mwake. Kile kinanishangaza nikisoma hiyo kitabu ya kwamba aliamuka na ukisoma Kikuyu inasema akigwa kuhea hea, kuchoma chomeka kama kuna mtu hapa, Na akiangalia akaona ni Ruthu ako miguuni mwake, akamuuliza wewe ni nani? Akasema ni Ruthu, mimi ni Ruthu. Jamani, kama ni watu wa siku ya leo, ho, ho. Bwana asifiwe. Hiyo ni maneno ingine. Hata hangemuuliza ni nani, wala unajileta kuja. Bwana asifiwe. Lakini haikufanyika haya. Nilishangaa. Alimwambia wewe, ninajua wewe ni msichana mtakatifu. Na akamwambia nataka hii na hii na hii. Akamwambia yote nitafanya, lakini mimi kuna yule anastahili kufanya hayo. Siwezi nikakufanya wewe uwe mke wangu bila yeye, yeye ndiye mkubwa kwangu. Na ndio siku ya leo watu wengine hawatumishi mapenzi ya Mungu, wanajipenda sana. Kama huyo mzee akijipenda angesema ya kwamba ha chako liwacho muda kuja. Bwana asifiwe. Lakini hakunena haya. Alimwambia yeye, ninajua, lakini hata kama ninasikia kuchoma chomeka, wewe lala tu, lala. Bwana asifiwe. Kwa sababu mapenzi ya Mungu haingekuwa ya kwamba watu waamuke asubuhi wakute anaoa. Hapana. Naye Ruthu, kwa maana ni mng'eng'ano, ndio atuletee Yesu Kristo mahala hapa. Alivumilia. Kukata kauli ni kuvumilia. Ni lazima uvumilie jambo. Ukikosa kuvumilia, utakosea Mungu na utatukosea. Kwa maana sisi hatutapata mgeka kama hii. Kwa maana ulisema ya kwamba mimi niko na shida, mimi. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu alitii Mungu, ndiposa siku ya leo nakanyaga mahali pazuri. Bwana asifiwe. Siku ya leo nao Ruthu alituletea Yesu Kristo. Huyu mtu hakumuguza, lala mpaka asubuhi, akalala bila wasiwasi. Hata mzee akalala, akang'orota tu. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni tofauti sana. Siku ya leo ni tofauti. Just imagine wewe kama ni siku ya leo. Lakini hakumgusa. Asubuhi akaamuka kawaida, na akasema ya kwamba, ukisoma Biblia utaona Akaambiwa, akaitana huyo mkubwa, akaambia watumishi wake, mwekeni ngano na nini apelekee Naomi. Akapatiwa ngano. Kama na alipata kibali kwa sababu ya kudumisha mapenzi ya Mungu. Tunakosa kupata kibali, tunakosa mambo mengi kwa sababu sisi hatutii mapenzi ya Mungu. Alipata kibali, lakini wakati Naomi alimuona akamuuliza, hey, kurathire atia? Kulikuwaje? Hey, ananiambia, akaanza kupatia maneno. Akamwambia, kwanza nilipatie hii ngano na yeye. Akaniambia siwezi nikakuja mikono tupu kwako, hii ngano ni yako. Naomi akafurahi. Akaanza kumwambia kwamba aliniambia atafanya kwa sababu yeye hawezi, lakini kuna yule atafanya na hiyo mambo atatengeneza. Naomi alimwambiaje? Naomi akamwambia, ukisikia huyu akisema atatenda. Bwana asifiwe. Nataka ujue tu mapenzi ya Mungu, si mapenzi ya binadamu. Ilifanyikaje? Huyu asubuhi akati alienda kwa Ruthu, naye huyu mtu akakusanya watu wasee na watu wengine, akawakusanya, akaleta yule alikuwa anastahili kufanya mke wake, akamleta. Bwana asifiwe. Akamwambia, sijui alimpatia mawaidha gani, lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka, hiyo ni mapenzi ya Mungu tu. Ukikataa jambo na pengine Mungu alikuwa anajua ni wewe, ni lazima alete kitu ya kujua ya kwamba hakika Mungu alikuwa ananena juu yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu yule alikuwa amuoe, kuna kile kitu aliambiwa fanya hii na hii na hii, na ukifanya hii wewe ndio unastahili kuchukua Ruth. Lakini akaangalia akasema, hapana, kama wewe mkubwa utaweza kurudisha hiyo shamba, hakika mimi ninakuruhusu, ninakubarikia Ruthu ukiwa na roho moja. Bwana asifiwe. Si Ruthu sasa alikuwa sasa mke wa kule kwa sababu ya kung'eng'ana, kwa sababu ya kwenda nyuma ya karagita, kakitoa nini, akaenda nyuma yake kutoa hiyo ngano kukula apelekee mwigue. Hatujui mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu. Vile uko ujue ni Mungu anakuweka.